Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waziri Mkuu wa Pakistan Nawaz Sharif ajiuzulu huku akiandamwa na madai ya ufisadi yaliyohujumu utendakazi wake. Juhudi za Trump kubomoa wasifu wa Obama kupitia huduma ya afya maarufu kama Obamacare zagonga mwamba baada ya Senate kukosa kupitisha kura hiyo kwa mara ya tatu. Serikali ya Gambia yaruhusu tena kamari baada ya kuipiga marufuku miaka miwili iliyopita, iliyohofiwa wakati huo kwamba kamari iliwatia watu wazimu wakajisahau na familia zao. Na katika michezo, huku Wakenya wakijiandaa kwa mashindano ya dunia ya riadha wiki ijayo, wasimamizi wa mchezo huo Kenya waahidi kutorudia makosa yaliyotokea Olimpiki. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yusuf nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Pakistan Nawaz Sharif amejiuzulu baada ya mahakama ya juu kabisa ikimkataza kuwa katika afisi ya umma baada ya kuibuka madai ya ufisadi. Kufichuka kwa hali ya maisha ya anasa ya familia yake kwenye nyaraka zilizovuja mwaka uliopita zinajulikana kama Panama Papers ziliwahusisha watoto wake na fleti za kifahari katika mtaa wa Mayfair mjini London. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Kwa wapinzani waziri mkuu wa Pakistan, uamuzi wa leo wa mahakama ni ushindi mkubwa sana usio wa kawaida katika uwajibikaji kwenye nchi ambayo wanasiasa wake mara nyingi wana sifa za ufisadi. Leo hii Nawaz Sharif amejiuzulu baada ya mahakama ya juu kumwondolea haki ya kubaki ofisini. Jopo la watu watano kwa pamoja wameamua kwamba hakuwa mkweli kwenye uchunguzi wa ufisadi wakati wa kujieleza kuhusu masuala yake ya kifedha na familia yake.
The Supreme Court has led from the
Mahakama ya juu imeongoza mbele na inshallah demokrasia itaimarika. Demokrasia itabadilika nchini Pakistan na inshallah tutaweza kuianzisha Pakistan mpya.
Madai ya ufisadi dhidi ya Sharif yanahusika na fleti za kifahari katikati ya mji wa London. Nyaraka kutoka Panama Papers zilizofichuliwa zinahusisha fleti hizo na watoto wake. Mahakama ya juu kabisa ya Pakistan imekuwa ikijaribu kuchunguza pesa za kununulia fleti hizo zimetoka wapi. Hakuna waziri mkuu yoyote wa Pakistan aliyemaliza muhula wake kamili. Nawaz Sharif alihudumu kwa muhula miwili katika miaka 90, lakini alipinduliwa katika mapinduzi ya kijeshi. Baadhi ya wafuasi wake wanadai kwamba madai dhidi yake hivi sasa ni jaribio la jeshi la nchi hiyo lenye uwezo mkubwa kutaka kumwondoa tena. Daima familia yake imekuwa ikikanusha kufanya baya lolote. Baadhi ya mawaziri wake wamesimama kidete.
Bila kujali nani atakuwa waziri mkuu, waziri mkuu aliye ndani ya moyo ya watu Pakistan daima atakuwa Muhammad Nawaz Sharif.
Hivi sasa chama tawala kitamchagua kiongozi mpya, lakini wakati uchaguzi unatarajiwa kufanyika katikati ya mwaka unaokuja, nchi hii hivi sasa inakabiliwa na changamoto kubwa sana. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata kupitia mtandao wetu pamoja na simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Urusi imechukua hatua baada ya kuwekewa vikwazo vipya na Marekani kwa kutangaza nayo hatua zake. Marekani imepewa muda wa hadi mwishoni mwa mwezi Agosti iwe imewapunguza wafanyikazi wake wa ubalozi kufikia wafanyikazi 455 sawa na idadi ya wafanyikazi wa ubalozi wa Urusi nchini Marekani. Bohari ya Marekani na majengo mengine yaliyoko karibu na Moscow yatafungwa. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Urusi ilisema vikwazo vilivyopitishwa na Baraza la Congress la Marekani vilionyesha chuki dhidi ya Urusi imeongezeka. Zaidi ya watu 40 inaarifiwa sasa wameuawa kwenye shambulio linaloshukiwa kufanywa na waasi wenye imani kali wa Boko Haram waliowashambulia watu wanaotafuta mafuta kaskazini mashariki mwa Nigeria. Watu hao waliokuwa wakisafiri katika magari yanayolindwa sana walishambuliwa walipokuwa wakirejea mjini Maiduguri siku ya Jumanne. Hapo awali jeshi lilisema lilifanikiwa kuokoa wanajiolojia na masavea.
Na mapambano yamezuka tena mitaani katika mji mkongwe wa Jerusalem Mashariki hata baada ya Israel kuondoa vikwazo vipya vya usalama katika jitihada za kupunguza wasiwasi wa kidini. Polisi wa Israel walitumia makombora ya kuwabumbwaza watu ili kuwatawanya waumini wa Kiislamu wakitoka msikiti wa Al-Aqsa. Watu kadhaa iliarifiwa walijeruhiwa karibu na eneo nyeti julikanalo kama Haram al-Sharif au Temple Mount. Na katika pigo kubwa kwa Rais Donald Trump, baraza la Senate limeshindwa kwa mara ya tatu kutengua sheria za bima ya afya za Barack Obama. Mswada wa kupitisha kuleta sheria mbadala umekataliwa na baraza hilo. Chama cha Republican kwa muda wa miaka 7 kimekuwa kikijaribu kutengua sheria hizo. Chama Omar Matata anaeleza.
Sheria ya bima nafuu ya afya ya Rais Obama iliwahitaji Wamarekani wote kununua bima ya afya na ilizitaka bima kumhudumia kila mtu, lakini wajumbe wa chama cha Republican waliikosoa sheria hiyo.
Momentum is building for the repeal of Barack Obama's health care bill.
Inaingilia sana siri binafsi na ina gharama kubwa sana, walisema.
Obama's plan is 10,000 pages of the government grabbing power, squeezing employers, and burdening doctors.
Kwa muda wa miaka 7 walidai iletwe sheria nyingine mbadala, lakini hawawezi kukubaliana jinsi gani ya kuleta sheria hiyo.
A judge ruled that part of it was even unconstitutional. Americans deserve a better.
Na kwa kura moja katika muswada wa kuitengua sheria hiyo hapo jana, macho yote yalimkodolea mtu mmoja.
Mr. McCain.
Mjumbe mmoja wa chama cha Republican mwenye mawazo tofauti na wenzake alipiga kura yake kupinga, akiwashangaza wajumbe bungeni, na kura yake ikaua mswada huo.
Mr. Portman.
Kwa wale waungaji mkono bima ya Obama, huu ulikuwa ushindi hasa. Juhudi zaidi za kuitengua sheria hii hazielekei zitafanywa kwa sasa.
Clearly a disappointing moment.
Huu ni wakati unaochukiza wazi, kuanzia kuongezeka kwa gharama hadi kupunguka kwa machaguo na kusambaratika kwa masoko.
From skyrocketing costs, plummeting choices, collapsing markets, our constituents have suffered through an awful lot under Obamacare.
Wapiga kura wetu wameumizwa sana na bima ya afya ya Obama.
Muswada huu wa utenguzi ulisababisha sana mabishano. Ungelifuta mamlaka ya kisheria ya kununua bima, lakini ungeongeza idadi ya watu wasio na bima kwa kiasi cha milioni 15 na kuongeza malipo ya mwezi kwa asilimia 20. Wajumbe wa chama cha Democrat walisema wakati umefika sasa wa kuchukua mkabala mpya.
Kila mahala katika kila kona ya nchi hii tunakokwenda, jambo la kwanza tunaulizwa, na najua hili kwa sababu nimezungumza na wenzangu wa upande wa upinzani. Je, hamwezi jamani kushirikiana pamoja? Wacha tujaribu.
Huu ni mtihani kwa urais wa Donald Trump pia. Wacha bima ya Obama ilipukie ndani, aliandika kwenye mtandao wa Twitter. Senator McCain alishangiliwa nje ya baraza la Congress, lakini amekiacha chama chake katika vurugu kubwa na rais wake kuaibishwa akiwa hawezi kugeuza urithi wa bima ya afya ya Barack Obama. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Dayo Yusuf. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Dayo Yusuf. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Pakistan Nawaz Sharif amejiuzulu baada ya uamuzi wa mahakama wa kumzuia kushika wadhifa wa serikali kufuatia uchunguzi wa madai ya ufisadi. Uamuzi huo unakuja baada ya uchunguzi kuhusu utajiri wa familia yake na ufichuzi wa mwaka 2015 wa Panama Papers uliohusisha watoto wake na akaunti za benki ugenini. Juhudi za kufutilia mbali mswada wa Obamacare za kwama baada ya maseneta kupiga kura kupinga kufanya mabadiliko hayo. Rais Trump aliahidi kubadilisha mswada wa afya wa Rais Obama wakati wa kampeni. Seneta John McCain na wenzake wawili waliunga mkono wanachama wa Democrats kupiga kura kupinga kufutiliwa mbali kwa mswada huo. Greenland ni moja ya maeneo ya mbali sana katika sayari yetu, lakini mabadiliko yanaweza kuiathiri Uingereza. Wanasayansi wana wasiwasi ukanda wa barafu nchini unayeyuka kwa haraka kuliko ilivyotarajiwa. Hiyo inaweza kuonekana katika viwango vya kujaa kwa maji na maeneo ya chini kuzunguka dunia jinsi yalivyoathiriwa na mafuriko. BBC ilikwenda Greenland kujua zaidi nini kinaendelea. Zawadi Machibi anasimulia.
Mifereji ya samawati kama nyoka ikiambaambaa katika ukanda wa barafu wa Greenland. Mwonekano mwanana, lakini wakati barafu hapa inayeyuka, kina cha maji baharini duniani kote kinaongezeka. BBC ilijiunga na timu ya wanasayansi wa Uingereza Wanajaribu kuelewa namna ambavyo barafu inabadilika. Ukanda wa barafu umeambaa umbali wa hadi maili 2 au kilomita 3 katika eneo hili, moja kwa moja hadi chini ya mwamba huu. Kimsingi ni mnene sana kiasi ambacho unaweza kuchukua jengo refu zaidi duniani la Burj Khalifa lililoko Dubai na kuliingiza hapa ndani ncha kwa ncha mara 4 na likatosha. Na tunapotembea kuzunguka panashangaza kweli. Barafu nyeupe inageuka nyeusi katika sakafu kadri inavyofyonza mionzi ya jua, na kama kuvaa fulana nyeusi kwenye jua kali ndivyo inavyozidi kuwa ya moto.
You got this dark ice here.
Martin Tranter ni mwanasayansi kiongozi hapa, anasema moja ya sababu zinazofanya barafu kuwa nyeusi ni mwani, mimea midogo kiasi cha kuonekana kwa darubini, lakini unaweza kuwa na athari kubwa.
What we want to know is
Kile tunachotaka ni kujua ni kwa umbali gani mwani unaweza kusambaa juu ya ukanda wa barafu ya Greenland wakati hali ya hewa inakuwa ya joto, na unaweza kusababisha barafu kuyeyuka zaidi na kuongeza ujazo wa maji baharini.
sea level rise.
Hadi hivi karibuni, kuyeyuka wakati wa majira ya joto kulilingana na barafu inayoanguka wakati wa baridi. Lakini katika miaka 20 iliyopita, kutiririka kwa maji kumeongezeka, kila mmoja ukiongeza kiwango cha maji baharini.
Only a small amount of, a very small portion of this ice sheet has to melt to raise the sea levels and then threaten millions of people in coastal communities around the world.
Kiasi kidogo tu, kidogo sana cha ukanda huu wa barafu kikiyeyuka kinaongeza ujazo wa maji baharini na kutishia mamilioni ya watu katika jamii zinazoishi pwani duniani kote.
To raise the sea levels and then threaten millions of people in coastal communities around the world. And then threaten millions of people in coastal communities around the world.
Chini ya pembe ya ukanda wa barafu imekuwa vijito vya maji vinavyotiririka kwa kasi. Tayari tunajua kwamba maji yanayoyeyuka yanaongeza kiwango baharini kidogo kidogo. Lakini watafiti hapa wanataka kujua zaidi ikiwa ongezeko hili litakuwa kubwa na watu wa maeneo ya chini kama Florida, Bangladesh na sehemu za Uingereza wakipata utabiri wa uhakika wa hali ya hewa unaweza kuwasaidia. Zawadi Machibya, BBC.
Nchi ya Senegal inapiga kura siku ya Jumapili mwishoni mwa wiki ili kuwachagua wajumbe 165 katika bunge la taifa. Uchaguzi huu unatazamiwa kuwa jaribio la lile la kumchagua rais utakaofanyika mwaka wa 2019. Kwa jumla, orodha ya kurasa zaidi ya 47 ya wagombea imetolewa na mmoja wa wagombea ni aliyekuwa rais wa nchi hiyo mwenye miaka 91 na meya maarufu anayepinga kampeni akiwa gerezani. Beryl Wambani ana maelezo zaidi.
Kampeni zimeshika kasi, mikusanyiko ya kila siku na wito wa kuvutia. Ni kampeni ya uchaguzi wa bunge uliokuwa ukiendeshwa wiki hii. Haya ni maandamano ya moja kati ya miungano ya upinzani unaoongozwa na Khalifa Sall, meya wa Dakar na mmoja wa wakosoaji wakuu wa serikali.
Yeye ndiye meya bora zaidi wa Dakar tumewahi kuwa naye, kwa hivyo tunamuunga mkono. Na watu pia wamemuunga mkono na kusema sio kawaida kwa meya kuzuiliwa bila sababu. Ili kuonyesha uungaji mkono wetu, tuliamua kumworodhesha kama kiongozi wa muungano wetu.
Mwezi Machi, meya wa Dakar alishtakiwa kwa ulaghai, kosa ambalo Bwana Sall amekanusha. Tangu wakati huo amezuiliwa gerezani akisubiri kesi kusikizwa. Jitihada za wakili wake za kutaka aachiliwe ili aweze kufanya kampeni au kupiga kura hazijafaulu. Ni mara ya kwanza katika historia ya kisiasa ya Senegal kwa mgombea wa uchaguzi kufanya kampeni akiwa amezuiliwa. Jambo lingine la kushangaza limekuwa kwa rais wa zamani kujitosa kwa kinyang'anyiro cha kuwa mbunge. Wiki kadhaa zilizopita, Abdoulaye Wade mwenye umri wa miaka 91 alipokelewa kwa shangwe na wafuasi wake baada ya kuweka wazi ugombea wake.
The presidential election is in 2 years. So I guess it is a moment where different party leaders want to test themselves.
Uchaguzi wa rais utafanyika baada ya miaka miwili, hivyo basi nadhani viongozi wa vyama wanajipima ubabe.
It is also an election that is going to give a strong signal of what the political landscape will be in 2019 and should potentially be, let's say, a serious candidate in 2019.
Pia ni uchaguzi ambao utatoa tathmini kuhusu mazingira ya kisiasa itakavyokuwa mwaka 2019 na lazima kuwe na mgombea thabiti mwaka 2019.
Ni uchaguzi ambao ni muhimu sana kwa muungano unaoongozwa na waziri mkuu. Ikiwa upinzani utapata viti vingi bungeni, itakuwa hali nyingine isiyokuwa ya kawaida nchini Senegal, huku bunge likiweza kuzuia hatua yoyote ya rais. Licha ya masuala kama vile usambazaji wa kadi za kupiga kura, Na maswali kuhusu wapiga kura watakaojitokeza, mbivu na mbichi zitajulikana siku ya Jumapili. Beryl Ombani, BBC.
Na baadaye katika michezo, Gareth Bale haendi kokote, wakala wake akomesha uvumi unaosambaa kumuhusu mchezaji huyo kwamba huenda akaondoka Real. Nitakuwa hapa na habari hizi na zaidi, usiende mbali. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Naam, karibu Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Tuende kwa habari za michezo na ni riadha sasa, na imesalia wiki moja tu kabla ya kuanza mashindano ya dunia ya riadha hapa mjini London. Kenya wananuia kufanya vyema katika mashindano haya, lakini pia wanajitahidi kuepuka fedheha zilizowakuta mwaka jana mjini Rio, ambapo wanariadha wao hawakulipwa pesa na baadhi yao hata kukosa kupewa mavazi rasmi na bidhaa nyingine. Safari hii mwenyekiti wa shirikisho la riadha nchini humo Jackson Tuwei ameahidi mambo yatakuwa tofauti.
Hiyo mambo ya Rio ambayo ilifanyika mwaka jana wakati wa Olympics ni kitu ambaye haikufurahisha sisi sana, haikufurahisha mtu yeyote, lakini kwa sababu hiyo ilikuwa ni Olympics ambaye wachezaji wa Olympics ni wengi, sio athletes peke yao. Hatuwezi kulinganisha na World Championship ambaye ni athletics peke yake. So hii ni sisi ambaye tunafanya hiyo kazi, na ningependa kuhakikishia kila mtu ya kwamba tutafanya chochote ambayo inawezekana kuangalia ya kwamba wanariadha wetu wanaangaliwa vizuri na wataenda vizuri bila shida. Tutoe hiyo shida ambayo ilitufikia huko Rio isifanyike tena wakati mwingine.
Na uvumi kwamba huenda Gareth Bale akahama kutoka Real Madrid imetajwa kuwa upumbavu mtupu. Wakala wa mshambuliaji huyo Jonathan Barnett ameambia BBC kwamba uvumi huo hauna msingi wowote. Meneja wa Real Zinedine Zidane amenukuliwa kusema kwamba hawezi kutoa uhakika kwamba Bale, Cristiano Ronaldo na Karim Benzema wote watakaa klabu hiyo ya Bernabeu baada ya msimu. Matamshi hayo yalisababisha kutokea kila aina ya minong'ono ikiwemo kwamba Manchester United wanamuinda mchezaji huyo wa miaka 28. Bale alipata jeraha msimu uliopita na akalazimika kumpisha Isco, lakini alikuwa na mchezo mzuri sana chini ya Zinedine Zidane hadi kuwahi kujumuishwa katika orodha ya wachezaji 30 bora walioteuliwa kushindania tuzo la Ballon d'Or. Na mkocha aliyetimuliwa kazi wa Zamalek Augusto Inacio ametuma ujumbe mfupi kwa mashabiki wa soka wa Misri kupitia mtandao wa kijamii muda mfupi tu baada ya kufahamishwa kwamba amefutwa kazi. Inacio amehudumu kama kocha wao miezi 4 tu, lakini amewaambia mashabiki hao kwamba maisha yake yote atabakia kuwa shabiki wa Zamalek.
I become fan of the Zamalek fans. Bring the Zamalek fans in my heart. Thank you for all the support.
Sijui kama ni machungu au ni utamu anayo kuhusiana na Zamalek, lakini ndio kocha wao huyo ambaye ameshaondoka. Ni haya kwa michezo, lakini tuangalie mengine sasa. Mwaka 2015 Gambia iliweka sheria ya kuzuia kamari. Wakati huo ilionekana kama taifa limepata wazimu na limeshindikana, na hivyo ilikuwa inawafanya watu wazima kutumbukia kwenye uhalifu. Hata hivyo, mwaka huu serikali mpya imeondoa marufuku hiyo ikisema kwamba kama itaratibiwa vizuri, sekta ya mchezo wa kamari inaweza kuleta mapato na kodi kubwa kwenye mfumo wa serikali. Taarifa zaidi inasimuliwa na Lizi Masinga.
Hawa ni mashabiki wa mbio za farasi, wameweka dau muda wa chakula cha mchana. Ni kawaida kuona hivi mjini Banjul. Wanawake wanasubiri matokeo ya mchuano wa mwisho wakitumai inaweza kuwa bahati yao. Zuio liliwekwa Machi mwaka 2015 na liliharibu mtiririko wa mapato, kuanzia kupotea kwa ajira na hata madau ya mali kama nyumba ambazo makampuni ya mchezo huo yalipangishwa.
We had a lot of unemployment because of the ban.
Ajira nyingi zilipotea kwa sababu hiyo.
Our investors here
Mpaka sasa wawekezaji wanaajiri karibu watu 350 wakitegemea kuanza kwa ligi ya soka.
employed, engaged about 350 so far because we have this football betting coming on.
Kwa kuwa kamari imeruhusiwa, tunatarajia kuajiri watu wengi zaidi.
Hopefully we'll employ some more.
Ikiwa utachagua kwenda na msisimko huu katika duka hili la kamari, kuondolewa kwa zuio kutaleta msukumo mkubwa wa kiuchumi kwa wenyeji. Wakati usiku unajongea, nyota zinatoa bakshishi ya bahati kwa wacheza kamari hapa.
Vilabu vya starehe vimechangamka, wateja wanaojiweza hasa wafanyakazi, wataalam wanatarajia kupata burudani. Wakati Dora Wang alipohamia Gambia, aliona fursa hii na akapata leseni ya kuchezesha kamari. Hata hivyo, siku hizi biashara si nzuri sana.
Tangu nije Gambia, biashara si mchezo kwa kamari tu. Vitu kama vifaa vya ujenzi, utalii, nazo utaona zimeshuka kidogo.
Ingawa anatumai mambo yatakuwa mazuri siku za usoni, suala la kuungwa mkono mchezo wa kamari kutoka kwa viongozi wa jamii bado ni changamoto. Rais wa zamani wa Gambia alijaribu kuingiza amri za kidini nchini humo, lakini hakufanikiwa. Marufuku iliegemea kwenye kile alichokiona kuwa tabia ya kinyonyaji. Rais mpya hawezi kupuuzia wasiwasi wa baadhi ya watu kijamii na kidini. Hana budi kutafuta uwiano wa kibiashara ili kustawisha sekta ya mchezo wa kamari bila ya kukandamiza mila, desturi na misingi ya kijamii nchini. Lizi Masinga, BBC.
Naam, tunaomba tusikize kwa makini sana, maanake tumewahi kuripoti siku za nyuma kupitia vipindi vyetu vya BBC kuwa mzuka wa taarifa za habari za uongo umekuwa ukizizima katika kampeni za uchaguzi mkuu nchini Kenya, na sasa BBC nayo imeathiriwa na mbinu hiyo. Video fupi imekuwa ikisambaa kwenye mtandao ya kijamii ikionyesha kwamba moja ya taarifa katika habari za BBC kipindi cha Focus on Africa ikionyesha nani anaongoza katika uchaguzi wa Kenya. Taarifa hiyo ni ya uongo. Ofisi ya BBC ya uhusiano na habari inatoa taarifa yake kwamba tunafahamu kuwa video yenye nembo ya taarifa ya habari kutoka BBC inayozunguka kwenye WhatsApp kuhusu alama ya reli uchaguzi wa Kenya inaonyesha kura za maoni za bandia. Hii si habari iliyoandaliwa na kutangazwa na BBC. Kwa hiyo tafadhali angalia na kuhakikisha taarifa zozote zinazodai zinatoka BBC kupitia tovuti yetu bbcafrica.com. Usijikute kwenye mtego wa alama ya reli fake news. Na hapa basi kukumbusha ni jinsi tovuti yetu ya BBC maridadi kabisa inavyoonekana, na hii inaelezea tena kwa mara nyingine. Pia hakikisha unafuatilia habari za BBC katika mitandao ya kijamii iliyothibitishwa BBC Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Naam, sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaye Mudi Chandei, yeye anasema ina faida endapo, hapa anazungumzia swala la kamari ambalo tumeuliza kama ina faida yoyote. Anasema ina faida endapo itashinda hiyo kamari, kwani utapata pesa. Wington Buberwa anasema kamari haina faida ukiicheza vibaya, kwani unaweza ukafilisika na ukauza mali yako yote. Sage Ayud anasema kamari ni haramu, inaongeza umaskini. Kamari inatia uchizi. Kamari ni uteja wa dawa za kulevya. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Kumbuka ni Twitter yetu ile halali ya BBC. Tutupie basi ukurasa wetu wa internet macho hapa, kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala ya michezo, picha pamoja na video. Na hatimaye wanasema kila nyani na starehe zake, lakini kama si nyani ni nani? Tazama dubu huyu akiwa au hao wakiwa katika hifadhi ya wanyama nchini Finland. Hata bila kuambia unaweza kuona raha walionayo. Ni kwamba waliletewa barafu kumiminiwa katika hifadhi yao wakafurahia. Basi hatuna ziada, tutakomea hapa kwa Dira ya Dunia. Shukrani kwa kuwa nasi hadi wiki ijayo. Maasalam.